Naam, tutupie sasa jicho letu masuala ya siasa ambapo kamati maalum ya Senate kuhusu ugonjwa wa COVID-19 imeshtumu kiranja wa wengi katika bunge hilo Irungu Kang'ata na kiongozi wa wengi Samuel Pogishio kwa kutozingatia maslahi ya Wakenya. Naibu mwenyekiti wa kamati hiyo Mithika Linturi alisema ni makosa kwa viongozi wa Senate kudumisha misimamo yao kuhusiana na mfumo wa ugavi wa mapato kwa kaunti. Haya yamejiri huku kiranja wa wengi ndani ya Senate Irungu Kang'ata akisisitiza kwamba baadhi ya kaunti zimekuwa zikirejesha pesa ambazo hazikutumiwa kwa wizara ya fedha huku nyingine zikikosa kufadhili miradi ya maendeleo.
Kiranja wa wengi katika Seneti Irungu Kang'ata amesema kuwa kamati maalum ya wanachama 12 iliyobuniwa kusuluhisha mzozo kuhusu mfumo wa ugavi wa mapato haijakubaliana kuhusu mfumo mwafaka. Hata hivyo, Kang'ata ameeleza imani kwamba mfumo wa kura moja shilingi moja unaopendekezwa na serikali utaidhinishwa.
Today I attended a meeting of Public Accounts Committee and the county of Turkana returned 3.7 billion to the treasury. But those of us who come from this region, money comes, we do not get even a single coin in terms of returning any money. We don't return even a single coin of shilling to the treasury.
Matamshi yake yakiungwa mkono na seneta wa Kirinyaga Charles Kibiru na mwenzake wa Embu Njeru Ndwiga waliosema kuwa mjadala kuhusu mfumo umepuuzwa kwa sababu ya shughuli nyingine.
Na hiyo siasa imeshikana na maneno ya population data ya 2009. Watu hawataki tutumie the current population data ile ya 2019.
Those of us who come from Mount Kenya, through this process, we shall know our friends, we shall know the pretenders, those that smile at us during the day, but at night they are busy plotting against us.
Lakini kamati maalum ya seneti kuhusu ugonjwa wa COVID-19 ikiongozwa na seneta wa Meru ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa kamati hiyo Mithika Linturi, hata hivyo imesema kuwa ni makosa kwa viongozi wa seneti kudumisha misimamo yao kuhusu mfumo huo wa ugavi wa mapato.
Kwa madhumuni ya kuhakikisha Kenya yasimama pamoja kama taifa. Na kwa hivyo kusema nyinyi watu wa Mount Kenya, nashinda unaongelea Mount Kenya ni nani? Mimi ni mmoja wa watu wa Mount Kenya. Mimi kaunti yangu ni Meru. Sikuwa kwa hiyo habari.
Kama ni kiongozi wa Mount Kenya azungumzie Mount Kenya, lakini kama kiongozi wa Senate azungumzie taifa zima, kwa sababu Senate yaangalia kaunti zote 47 katika nchi ya Kenya.
Maseneta hao wameyasema haya mjini Mombasa walipokuwa wakitathmini matumizi ya pesa za COVID-19 katika taasisi mbalimbali za serikali. Wakati huo huo, viongozi kadhaa kutoka eneo la Kitutu Chache Kusini wameelezea masikitiko yao kuhusiana na kile wanachokitaja kuwa kukandamizwa kwa uhuru wa kujieleza. Hii ni kufuatia kisa ambapo wakazi wa Nyatieko na wanahabari wanadaiwa kushambuliwa na maafisa wa polisi wakati wa maandamano ya amani.
There were running battles between the police and the residents. The residents protesting the garbage sighting in Nyatieko, and the police, I don't know what they were chasing.
Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.